Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jala Jalal, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia tukawa katika maeneo haya ya Changamwe kwa ajili ya kufikisha kalima ya la ilaha illallah. Wallahi ni neema kubwa. Tumekuwa na nia ya kuendelea hapa Mombasa, lakini hali hazituruhusu. Kama mnavyojua Waislamu ambao mko hapa na wale ambao mnatusikiza kutoka nje, hatuna Baitul Mal. Saa hii mfuko wetu wa dawa umekwisha, hatuna lingine, hatuwezi endelea na dawa. Na Waislamu mpo, mjue kwamba hii ni masuhulia. Sisi Allah ashuhudie, tumefikisha kwa uwezo wetu. Wewe Muislamu ambaye unatutizama, ambaye unatusikiliza, jiulize wewe umefanya nini katika hii dawa? Je, umefanya juhudi yoyote kuhakikisha Uislamu umetembezwa katika mji wa Mombasa na kwingineko? Sisi hali yetu ama mfuko wetu wa dawa umekamilika ama umekwisha. Sasa hivi kundi ya Tawhid Islamic Preachers inafunga vilago la kuondoka katika mji wa Mombasa haraka iwezekanavyo la kurudi katika jiji kuu la Nairobi. So ndugu zangu Waislamu, sisi tulikuwa na hamu kuendelea sana hapa, lakini mfuko wetu umekwisha. Tuko wahadhiri watano kama mnavyojua ni kwamba tuko wahadhiri watano katika kundi ya Tawhid Islamic Preachers na tunafanya dawa Kenya mzima. Hali hapa tukiwa Mombasa tunalipa guest house, tunatia gari mafuta, tunakula tu, yani na mambo mengi sana. Hali yetu imefika saa hii pale ukingoni. Kwa hivyo usiulize bona hatujaendelea tena, ni hali ilivyo na ni majukumu yetu Waislamu. Wewe ambaye unatusikiliza popote ulipo, unatakana ufanye bidii tupate akiba nyingine ya kuendesha dawa mahala pengine. Kwa hivyo tunarudi Nairobi kwanza kutulia tupate nguvu. Na kwa hayo machache tunawaombea yule ambaye ameshiriki kwa lolote katika hii dawa, Mwenyezi Mungu amfungulie milango ya riziki. Kuna mama yetu hapa ametusaidia na umeme na stima, akatusaidia na mahala ya kuweka vyombo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amstiri siku ya Kiyama kama vile alivyoamua kustiri dini yake.
Amin. Amin ya
Tunamuombea ndugu zetu ambao pia wamekuja wakasikiza, hakuwa na peni ama shilingi ya kuchangia, hakufanya chochote, lakini amekuja kwa mapenzi ya kupenda dawa akawa na sisi. Mwenyezi Mungu ambariki, amfungulie milango ya riziki.
Amin.
Pia kuna ndugu zetu mwingine pengine aliwahi alimesimamia petroli hata kama ni kidogo, wakati tunakuja na wakati tunaondoka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfungulie milango ya riziki.
Amin ya Rabb. Amin.
Kama kuna kheri iko mbali, Mwenyezi Mungu amletee karibu.
Allahumma amin.
Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke mbali.
Amin ya Rabb.
Pia kuna ndugu yetu, kuna mama yetu ambaye ameomba dua, ako na kesi, ameshtakiwa, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi.
Amin ya Rabbil alamin. Amin ya Allah.
Mwenyezi Mungu amuondolee uzito, amlinde na balaa zote, ajalie ni mwenye kufaulu, asije akakosa kazi ambayo inamsaidia kupata riziki.
Amin ya Rabbal alamin. Amin. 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 Amin ya
Pia kuna ndugu zetu ambao ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu awajalie shifa.
Amin.
Kama kuna heri iko mbali, awaletee karibu.
Allahumma amin ya Rabbi.
Na pia kwa sisi wahadhiri, Mwenyezi Mungu atupatie subra, atupatie nguvu, tuzidi kutangaza kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Amin. Amin. Amin.
Kwa hayo machache, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.
Amin ya Rabbal alamin.